Faqihun ashaddu ala shaitani min alfi abidin, msomi mmoja ni mbaya zaidi juu ya sheitani kuliko wafanya ibada 1000. Hapa kuna faqih. Faqih ni yule ambaye amesoma Qur'an, akasoma hadith, ni mtaalamu wa fiqhi, unajua hii faradhi, hii ni sunna, hii halal, hii haram, hii karaha, anaitwa faqih. Kwa hiyo faqihu mmoja anasumbua sana huyu juu ya sheitani. Sheitani anamwogopa kweli kweli kuliko wafanya ibada 1000, ilhali wao ni wajinga. Msikiti unajaa, lakini wafanya wa ibada hao ni wajinga. Kuna watu wanafanya da'wa huko mtaani, lakini ni wajinga. Sasa faqihi mmoja ambaye anatoa ilmu, qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba, hii halali, hii haram, hii kadha, masala haya kuna khilaf, kauli raji ni kadha. Yani huyu shetani anaumia sana kuliko watu 1000 ambao wanafanya da'wa, ambao wanafundisha, ambao wanafanya ibada, ila hali wao ni wajinga. Shetani maana yake wale watu 1000 akiegemea tu kwake, watu wote wanaanguka mara moja. Lakini shetani kumpoteza mtu faqihi si jambo la kawaida, si jambo rahisi. Kwa hiyo hapa wametengeneza hadithi hii kwa lengo nini? Lengo na makusudio kuonesha sharaf ya talibul ilm. Lakini sio maneno ya mtume haya, ni maneno mazuri kama tulivyosema mwanzoni kule, huja ukakuta maneno mazuri yana maana nzuri, yanahamasisha kweli kweli katika utafutaji wa ilmu na kujulisha alim sawa halingani na jahil mara 1000. Lakini hadithi hii inasemwa maudhu'un, ni hadithi ya kutengeneza, wameitengeneza watu kwa ajili ya kuonesha ubora wa ilmu. Ni nani alosema maudhu'u? Al-Allamatu Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Ukirejea katika kitabu kinachoitwa Dhaifu Tirmidhi, kadhalika ukirejea kwenye kitabu kinachoitwa Dhaifu Targhib, utapata kubaini kwamba hadithi hii ni ya kutunga,